Tabora, karibu Toronto.
Tunahakikisha kwamba operesheni ambazo tumezianza tutaendelea nazo kwa mkoa mzima, lakini hatuwezi kupata mafanikio peke yetu kwenye operesheni hizi kama hatutapata sapoti, ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Watu 12 wamekamatwa na jeshi la polisi mkoani Tabora kwa makosa ya uvunjaji na wizi wa kutumia nguvu, ambapo miongoni mwao ni vijana kati ya umri wa miaka 11 hadi 27. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora ACP Richard Abwao anasema katika operesheni hii wamemkamata mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa kata ya Ng'ambo akiwa na mali mbalimbali zinazosadikiwa kuwa ni za wizi eneo la Kidongo Chekundu manispaa ya Tabora.
Huko katika kata ya Kidongo Chekundu manispaa ya mkoa wa Tabora tulifanikiwa kumkamata mtuhumiwa mwenye umri wa miaka 21 mkazi wa Ng'ambo akiwa na sabufa moja, spika mbili, magodoro mawili ya 5 kwa 6, televisheni moja, deki mbili, mabegi mawili, side mirror, taa mbili za pikipiki, simu, flashi na vifaa vya uvunjaji vikiwa ni pamoja na nyundo, bisibisi na funguo mbalimbali.
ACP Richard Abwao, mbali na kukiri kuwa matukio ya ajali za barabarani kupungua kwa sehemu kubwa, hapa na wasii wananchi kufuata sheria bila shuruti, hasa katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka.
Kwa tathmini unaweza ukaona kama matukio yanaongezeka, lakini kikubwa ni kwamba na sisi tunaendelea kuwekeza nguvu zetu. Tunaelekea kuwekeza nguvu zetu kwenye kutoa elimu, watu wayatambue, lakini wasiyafiche matukio ya aina haya. Watuhumiwa mbalimbali pia wamekamatwa, ambapo jumla ya watuhumiwa 12 waliojihusisha na makosa ya uvunjaji na wizi wa kutumia nguvu kwa kipindi cha wiki mbili, ni miongoni mwao walikuwa wakitumia pikipiki nyakati za usiku. Wengi hao ni vijana wenye miaka kati ya 11 na 27. Kwa hiyo ningependa kutoa wito, tunakwenda kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Kuna kawaida ya matukio kuongezeka kwenye kipindi hiki, hasa kuelekea kwenye sikukuu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga, tunahakikisha kwamba operesheni ambazo tumezianza tutaendelea nazo kwa mkoa mzima, lakini hatuwezi kupata mafanikio peke yetu kwenye operesheni hizi kama hatutapata sapoti, ushirikiano kutoka kwa wananchi.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.